Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi watazamaji wetu na wote mnaotufuatilia katika chaneli yako bora ya Nas Media TV. Leo hii familia ya Nas Media imekuja katika viunga vya hapa Mwanyanya kwa Sande, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Tumekuja kujumuika na mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa wa kituo chetu hichi. Amekuja kufanikisha lile jambo lake ambalo bila shaka alikuwa analisubiri kwa hamu zaidi, si lingine isipokuwa ni heshima ya ndoa. Na hapa pembeni kwangu nipo na bamkwe ambaye tayari ameshamkabidhi ile amana inshallah. Kwa hiyo tutazungumza mawili matatu ili kusikia la kwake. Naam, inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum alhamdulillah.
Alhamdulillah, shukuru. Naam, habari za shughuli unaonaje mimi?
Alhamdulillah. Habari nzuri sana mpaka sasa.
Naam, tumeona kwamba sasa hivi jamii inakuwa ni ngumu sana wazee kuwatoa mabinti zao katika njia sahihi za misingi ya dini. Hili kwa kweli bila shaka kwanza nikupongeze, na unazungumzaje jambo kama hili katika jamii tukilifanya?
Yeah. Mimi napongeza sana mtoto akishafikia umri wa kuolewa aolewe, na umri wa kuolewa asiolewe, kwa maana tuendeleshe mbele na maisha yetu haya ya baadaye, tupate kesho tupate dini yake Mwenyezi Mungu, tupate salama salimini kwa baraka.
Naam. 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 Ndio. Naam, wito wako kwa jamii katika masuala kama haya kuwakabidhi watoto wao.
Mimi napenda alifikia umri wa kuolewa aolewe, au alikuwa hajaolewa akae aolewe tena, sababu familia ikikaa inazidi kuharibika kama hajaolewa, na ikiolewa inapata baraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume.
Naam. Naam. Tungependa kusikia bibi harusi jina.
Jina la bibi harusi Asma Mikidadi Juma.
Naam, asante sana inshallah. Jazakallahu khairan, na Allah inshallah idumishe ndoa yetu inshallah.
Amin sana.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ndio bamkwe wetu leo ambaye tayari ameshakabidhi kwa huyu kijana wetu Sheikh Hamis bin Shaibu. Twende pamoja, tunao watu mbalimbali tumsikiliza mwalimu ikiwa ni kama sehemu vile vile ya wanachama inshallah. Kwa sasa nipo karibu yangu hapa yupo mwalimu mwenza katika hii shughuli ambayo leo imefanyika hapa. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, habari leo.
Nashukuru alhamdulillah, leo siku ya furaha.
Naam, mnazungumza hii shughuli leo ilivyokwenda.
Shughuli alhamdulillah tumekwenda nayo baada ya asri kwa bashasha.
Naam.
Tumempokea bwana harusi sasa hivi na Dokta Maalim Siasa ndio alisimamia, na tayari ameozeshwa hivi sasa.
Naam.
Tayari bwana harusi anajiandaa kwa furaha kuifurahikia.
Naam. Naam, mashallah. Hii unazungumzaje kwa mwana madrasa? Kwa huyu ni mwana madrasa mwenzenu, inaakisi nini?
Ni mfano mzuri ambao kwamba wa kuiga wale ambao kwamba wametangulia wakubwa zake ambao kwamba walikuwa wakifikia umri kama huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 25, 20 na kadhaa, basi ni kuamua tena kuingia katika kukua, maana nasema katika nisfu, kukamilisha nusu ya dini.
Naam, bila shaka. Naam.
Kwa hiyo tunashukuru, ni kigezo chema wanaofuata wale wa nyuma waweze kujitolea na kuwa na ari kama hivi. Mungu anaweza kuwasaidia vile vile, wasisahau.
Naam. Naam, bila shaka jukumu hili ambalo leo amebebeshwa kijana wetu ni kubwa sana. Nini neno lako kwake kumsaidia katika maisha yake ambayo anaendea?
Naweza kumpa mambo matatu ya msingi sana. Hakuna kitu cha msingi kwenye ndoa kama uvumilivu. Uvumilivu juu ya shida, lakini vile vile hakuna kitu cha msingi kama malengo, mawaddatan wa rahma.
Naam.
Lengo ni watu kupendana, maisha yakawa na furaha, sio kubughudhiana. Kwa mimi ningemshauri ashike mambo mawili haya ya msingi, ajenge mapenzi na mwenzake ili aweze kudumu hadi yaumul kiyama, apate radhi za Mwenyezi Mungu, lakini achukue maisha ya ndoa kama ni sehemu ya uvumilivu na subra kwa mazito yote ambayo kwamba yanaweza kumtokezea katika safari yake hii ya ndoa.
Naam, mwisho kabisa tumeona jamii hivi sasa baadhi ya wazee imekuwa ni vigumu kuwapatia mabinti zao vijana katika misingi ambao wamekulia katika misingi ya dini. Kwa maslahi yao binafsi, hili unalizungumzaje?
Siamini mimi kama wazee wanawakatalia mabinti zao kwa maslahi binafsi, lakini kundi kubwa la vijana hivi sasa ni wapigaji.
Naam.
Anaweza akapiga watoto wa watu wakawaumiza usoni pasi na kujali ni kiumbe ambacho kwamba kilikuwa na baba yake na kilikuwa kinarehemiwa, manake kinatunzwa. Kutokana na hiyo, kwa hivyo mzazi unamkuta ana hofu, ndio kubwa lao. Endapo tutajirekebisha vijana na tabia za kuachaacha na tabia za kupiga piga, basi watu nadhani watafuatwa hata wao kuweza kukua watoto wao. Hilo la msingi.
Naam. Na ama kwa vijana ambao wanaona ni kikwazo kuchukua hatua hii.
Kijana ambaye kwamba ni kikwazo kuchukua hizi, akae na watu wazima, ashauriane, aseme mimi niko tayari, lakini nimekwama 1 2 3. Dunia hii imeumbwa watu wasaidiane, wataawanu alal birri wattaqwa, watu wasaidiane katika wema na katika uchamungu. Hili ni lina nafasi kubwa zaidi katika wema na uchamungu, swala la ndoa. Wanaweza wakasaidiwa na watu Waumini na mashekhe mbalimbali na vikundi viko ambavyo kwamba vina uwezo wa kumpa sapoti kwa kijana kweli amedhamiria kuwa kuingia katika hatua ya ndoa.
Naam, shukran sana na asante sana, jazakallahu khairan.
Asante, jazakallah.
Asante sana. Naam, huyu alikuwa ni Ustaz Qasim bin Abdullah akitokea ni moja kati ya walimu kutoka kule mjengoni Almadrasatul QADIRIA ya Kibweni. Tukumbuke kwamba haya ndiyo mazuri ambayo tunazidi kuyashuhudia tokea Pakicha. Hii ni Nas Media TV. Bado una nafasi ya kusikiliza watu wa karibu sana wa bwana harusi. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaye karibu hapa miongoni mwa watu wa karibu sana kama ni friendly ya huyu mwanaharakati ambaye leo hii tumejumuika kwa ajili yake. Hivyo inshallah tumpe nafasi ya kujitambulisha.
Na jina langu ni Yusuf Ramadhan Ali, natokea Kibweni Mcheshelini.
Naam, Ustadh Yusuf bin Ramadhani, shughuli yetu hii bila shaka leo imefana, lakini unaizungumzaje jinsi ilivyoenda?
Mpaka sasa hivi alhamdulillah tunakwenda vizuri na tumefanikisha vizuri, na kiupande wetu tuna furaha sana sana sana. Naweza kusema tumempita hata yeye mwenyewe huyo alioa kwa furaha, kwa sababu tulikuwa tunatamani sana hiki kitu kifike, na sasa kimefika, alhamdulillah tumefurahia mno.
Naam, hatua hii aliyofikia mwenzenu inakupa changamoto gani kama ni mwanaharakati mwenzenu?
Hii haitupi changamoto bali inatupa hamu na sisi ya kufikia lile swala, kwa sababu hata sisi wenyewe tunatamani, inshallah tunataraji na tutaoa tu, tutaoa inshallah.
Naam. Naam, uamuzi aliochukua bwana harusi bila shaka ni mkubwa sana. Sasa kama ni mwanaharakati mwenzake, unampa neno gani ambalo linamsaidia katika maisha yake huko anakokwenda?
Mimi namuasa tu, tumefunzwa funzwa, nafikiri tumesoma naye, kwa vile tumesoma naye tumefunzwa pamoja darasani, subra subra katika hili swala, kwa sababu hawa huyu alokuwa naye ndani ni mwanamke, na wanawake wana mambo yao, vitimbi vyao vikubwa sana, kwa subra iwe kubwa.
Naam. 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 Sawa sawa. Naam. Mwisho kabisa unatoa wito gani kwa wanajamii, kwa wazee ambao hawataki kuwakabidhi watoto wao katika misingi ya dini, kwa wale ambao wanawapa, wanajali maslahi yao binafsi tu?
Wazee wawaozeshe watoto wao, kwa sababu usipomwozesha mtoto wako zinaa itakuwa imepamba moto wakati huu. Mara nyingi sasa hivi zinaa rahisi kuliko ndoa.
Naam.
Wazee wametubana sana katika ndoa sana. Sasa wajirekebishe katika hili sala ili haya mambo ya zinaa yaondoke ondoke tena.
Naam.
Waozeshe watoto wao, hata kama kwetu sisi hohe hahe, watuletee tunataka.
Naam. Ya, mwisho kabisa neno la surprise na pongezi kwake bwana harusi kwa hatua aliyoichukua.
Furaha tu
Furaha bila shaka. Naam, asante sana na shukrani sana.
namtakia kila la kheri.
Asante sana, shukrani. Mtazamaji wa Nas Media TV, hivi sasa nipo karibu hapa tayari na bwana harusi si mtarajiwa rasmi bila shaka. Naam, neno moja kwako kwa bwana harusi kwa vile ambavyo umemfanyia.
Nashukuru sana kwa ujio wa watu wote kuniunga mkono, na nashukuru na sina cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu inshallah atawalipa na tuko pamoja inshallah.
Naam. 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 Naam, nasaha bila shaka umezisikia kwa shekhe wetu hili.
Ndio ni nzuri, kila sehemu bila shaka kuna nasaha zake, na hapa tulipokuwepo nasaha zake bila shaka zilikuwa katika suala zima la ndoa.
Naam, nalizungumzaje? Naam. Naam.
Kwa hiyo na ahidi kuzichukua na kuzifanyia kazi nasaha hizi ambazo nimepewa.
Naam. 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 Mwisho kabisa unaambia nini timu nzima ya wenzako wanakadiria Kibweni kwa walilojifanyia?
Tuzidi kushirikiana inshallah kwa hili na mengineyo yote,
Naam. Asante sana sasa, shukrani sana. Jazakallahu khair.
inshallah. Na aliokuwa pia ambao hawajaoa, basi Mwenyezi Mungu aoe na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Naam. Naam. Basi asante sana. Inshallah, asante. Mtazamaji wangu wa Nas Media TV, kwa sasa karibu yangu yupo mwalimu mkuu ambaye ndiyo mlezi wetu hapa wa vijana, miongoni mwa vijana ambao leo hii wameshika hatamu hii ya dhamana ya maisha. Naam. Mwalimu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mwalimu, bila shaka tuna furaha kubwa vijana wenzake leo hii kumuona kijana mwenzetu akifunga ndoa. Tunataka tupate nasaha kwako kwa watu wote ambao tayari wameshafunga ndoa, hususan bwana harusi wetu leo hii.
Nashukuru sana kwa hayo. Madrasa zetu sisi ni za Kadiria, ambao kuna madrasa Turuhina, kuna madrasa Kibweni, kuna madrasa Mwanyanya, Kidichi na Mdo. Zote madrasa hizi zina maustadhi wengi. Huwa tunasisitiza sana kila mmoja ajitahidi kuoa ili kupata nusu ya dini yake.
Naam.
Mtu akishakuoa, Mtume akasema, man tazawaja fakad hafidha shatra dini falyatakila fi shatrin akhar, mwenye kuoa shahifadhi nusu ya dini, basi amche Mwenyezi Mungu katika sehemu ya pili. Kwa hiyo ustadhi Hamis Shaibu Mashaka muda wote alikuwa ni ustadhi tu, anaogelea katika sehemu moja tu ya dini. Leo kakamilisha sehemu ya pili kwa kufunga ndoa na mtu katika majirani zetu ambao ni mzuri. Tunategemea inshallah tutapata kizazi chema na maisha yao yatakuwa mazuri, na inshallah ipambe moto harakati zake za kidini. Na pia tunasisitiza na wale wote ambao bado hawajaingia katika jengo hili la kheri, na wao Mwenyezi Mungu awafikishe waingie ili kukamilisha dini zao.
Naam, asante sana, shukrani sana kwa nasaha zako nzuri inshallah. Asante sana. Mtazamaji wangu wa Nas Media TV, nikikamilisha matangazo haya kutoka hapa viunga vya Mwanyanya kwa Sande, wilaya ya Magharibi A. Ulikuwa nami Ustaz Muhammad Makame Musa nikikuongezea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa. Red Carpet haina la ziada kutoka hivi sasa. Nyuma kamera Rich Boy RB4 sambamba nami mtangazaji wako, hatuna la ziada. Tunakwambia shukran sana, naendelea kutufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Nas Media TV. Asanteni.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.